Kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika katika tukio hili muhimu na la kihistoria la uzinduzi wa Kigoda cha Karume. Aidha, nachukua fursa hii kukushukuruni waalikwa nyote mlioitikia wito wa kuja kushirikiana nasi katika uzinduzi huu muhimu. Ujio wenu unadhihirisha jinsi tunavyomwenzi na kumthamini kwa dhati muasisi wa taifa letu huru, marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Kipekee ni shukuru familia ya Mzee Karume kwa ushiriki wenu na ushirikiano mlioutoa kwa muda wote wa maandalizi ya kigoda hiki hadi kufikia hatua hii muhimu ya uzinduzi. Vile vile na ushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na kamati yake ya maandalizi kwa kufanya maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Natoa shukrani za dhati kwenu nyote mliohudhuria. Aidha, niwashukuru wale wote ambao sikuwataja walioshiriki nje ya kamati kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha tukio hili. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, kuasisiwa kwa kigoda hiki na kuitwa Kigoda cha Taaluma cha Ukombozi na Maendeleo ya Afrika cha Sheikh Abeid Amani Karume, yaani Sheikh Abeid Amani Karume Professorial Chair of Liberation and Development of Africa, ni jambo muhimu sana. Sote tunafahamu Mzee Abeid Amani Karume alikuwa kiongozi shujaa na mzalendo aliyojitolea kwa dhati kuleta uhuru na maendeleo kwa Zanzibar na kwa Afrika kwa ujumla. Yeye ndiye aliongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 yaliyoleta uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa Zanzibar. Mapinduzi haya hayakuwa tu ya Zanzibar, bali yalileta msukumo mkubwa kwa harakati za ukombozi wa bara la Afrika kama tulivyosikia kutoka kwa Rais mstaafu Amani Karume. Baada ya kuunganishwa na Tanganyika tarehe 26 Aprili 1964 na kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Karume aliendelea kuwa kiongozi imara katika kujenga taifa imara na lenye umoja. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, malengo ya kigoda hiki ni pamoja na kuhifadhi, kuibua na kueneza mawazo na fikra za Sheikh Abeid Amani Karume kupitia tafiti, mijadala, makongamano, mikutano na machapisho mbalimbali, pamoja na kuendeleza ushirikiano wa ndani na nje ya Afrika ulioanzishwa na Sheikh Abeid Amani Karume baada ya mapinduzi. Napenda kuchukua fursa hii kuziomba taasisi binafsi na mashirika mengine ya ndani na ya kimataifa kushirikiana na serikali katika kukisaidia kigoda hiki kutekeleza majukumu yake. Serikali inatambua kwamba majukwaa kama haya yapo mengi katika mataifa mbalimbali duniani kwa majina tofauti na yamesaidia sana katika kufanikisha masuala ya kitaaluma na kimaendeleo katika fani mbalimbali kupitia tafiti, mijadala, maandiko na kutoa mapendekezo kwa serikali zao. Kwa mnasaba huo, serikali inaunga mkono uanzishwaji wa kigoda hiki. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, pamoja na shughuli nyingine za kigoda hiki, serikali inashauri kigoda kutilia mkazo zaidi masuala ya kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu. Matokeo ya tafiti hizo yatatoa taarifa sahihi kwa watunga sera na hivyo kusaidia kupanga mipango mizuri ya kimaendeleo ya kitaifa. Aidha, matokeo ya tafiti husaidia serikali na wadau wa maendeleo kufahamu changamoto na fursa zilizopo katika sekta mbalimbali. Hivyo, nawasihi wanataaluma kutumia fursa ya kufanya tafiti na kazi nyingine za kitaalamu kupitia Kigoda cha Karume ili kustawisha taaluma zenu na kuleta mchango katika jamii yenu. Mtakapofanya hivyo, mtakuwa mmekitendea haki kigoda hiki na kumuenzi kwa vitendo mzee wetu marehemu Abeid Amani Karume. Aidha, ni vyema tufahamu kuwa matokeo ya tafiti zenu Yatasaidia sana serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo, kwani mipango hiyo inategemea sana matokeo ya tafiti. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, ni mategemeo yangu kwamba kigoda hiki kitaipa serikali maoni mbalimbali ambayo yatasaidia katika kutatua changamoto zetu na kuimarisha ustawi wa watu. Naamini mijadala na maandiko katika shughuli mbalimbali za kitaaluma za kigoda hiki zitatekeleza kimaendeleo zenye kulinda na kuenzi falsafa ya kiongozi wetu na kuakisi mabadiliko mbalimbali ya kimaendeleo yanayotokea ulimwenguni kila siku. Kama nilivyosema, vigoda hivi viko katika mataifa mbalimbali. Haitokuwa vibaya iwapo tutajifunza namna ya kuviendesha vigoda hivi kwa wenzetu ambao tayari walishavianzisha. Naelewa kuwa muasisi wa taifa letu kwa upande wa Tanzania bara, jukwaa kama hili linaloitwa Kigoda cha Mwalimu Nyerere cha Umajumui wa Afrika, yaani Mwalimu Nyerere Professorial Chair in Pan-African Studies, limeanzishwa na linafanya kazi kwa miaka 16 sasa. Haitokuwa vibaya kushauriana nao katika kufanikisha kigoda chetu. Mchango wetu na mchango wao naamini utafanikisha utendaji wa malengo ya kigoda cha Karume kwa ufanisi mkubwa. Ndugu makamu mkuu wa chuo, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, miongoni mwa mafanikio makubwa ya muasisi wa taifa hili ni mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Mapinduzi hayo ndiyo yaliyotukomboa na kutuweka huru na hatimaye kuungana na Tanganyika na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye amani na utulivu. Kigoda cha Karume kiwe ni jukwaa ambalo pamoja na mambo mengine litaendeleza kutunza tunu zetu hizi za mapinduzi na muungano ambazo zimetimiza miaka 60 sasa. Aidha, Kigoda kiendeleze jitihada za kuimarisha maendeleo kwa kushajiisha utulivu, amani na mshikamano wa wananchi ili tupate nafasi ya kushiriki katika harakati za maendeleo yenye kwenda kasi na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Taifa lolote haliwezi kusonga mbele kimaendeleo bila kuwepo kwa amani na utulivu. Ndugu makamu mkuu wa chuo na ndugu waalikwa, naomba nimalizie hotuba yangu kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa waalikwa nyote kwa kuungana nasi katika uzinduzi huu. Aidha, naishukuru tena kamati ya maandalizi kwa kufanikisha uzinduzi wa leo. Kwa umuhimu wa kipekee, nachukua fursa hii kukipongeza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kubuni fikra hii na kuifanyia kazi hadi kufikia leo kufanya uzinduzi rasmi. Napenda kumshukuru na kumpongeza Profesa Mihanjo kwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa kigoda hiki. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume kimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.